وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ.
Na pale Mola wako mlezi alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia, "Je, mimi si Mola mlezi wenu?" Wakasema, "Kwani tumeshuhudia. Msije mkasema siku ya kiyama sisi tulikuwa tumeghafilika na hayo."
أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِن قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِّن بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ.
Au mkasema, hakika baba zetu ndio walioshirikisha kabla yetu na sisi ni dhuria zao tu baada yao. Basi utatuangamiza kwa sababu ya walioyafanya wapotovu.
وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ.
Ndio kama hivyo tunavyozipambanua ishara kwa kutaraji kuwa watarejea.
وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ.
Na wasomee habari za yule ambaye tulimpa ishara zetu naye akajivua nazo. Na shetani akamwandama akawa miongoni mwa waliopotea.
وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَث. ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَاقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ.
Na tungelitaka tungelimtukuza kwa hizo ishara, lakini yeye aliushikilia ulimwengu na akafuata pumbao lake. Basi mfano wake ni mfano wa mbwa. Ukimhujumu hupumua na hutoa ulimi, na ukimwacha pia hupumua na kutoa ulimi. Huo ni mfano wa kaumu wanaozikanusha ishara zetu. Basi simulia hadithi, huenda wakatafakari.
سَاءَ مَثَلًا الْقَوْمُ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَأَنفُسَهُمْ كَانُوا يَظْلِمُونَ.
Huu ni mfano muovu kabisa wa watu wanaokanusha ishara zetu na wakajidhulumu nafsi zao.
مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِي وَمَن يُضْلِلْ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ.
Yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhidi, basi huyo amehidika. Na aliowacha kupotea, basi hao ndio waliohasirika.
وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ.
Na tumeiumbia Jahannam majini wengi na watu. Wana nyoyo lakini hawafahamu kwazo, na wana macho lakini hawaoni kwayo, na wana masikio lakini hawasikii kwayo. Hao ni kama nyama hoa, bali wao ni wapotofu zaidi. Hao ndio walioghafilika.
وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwa hayo.
Na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake. Hao watakujalipwa waliokuwa wakiyatenda.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Na katika tuliowaumba wako watu wanaoongoza kwa haki na kwayo wanafanya uadilifu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hapa Mwenyezi Mungu amebainisha hidaya ya wanadamu kwa kuisimamisha dalili katika viumbe baada ya kuisha bainisha kwa njia za mitume na vitabu. Alisema, ewe nabii, waambie watu pale Mola wako mlezi alipowatoa kutoka migongo ya wanadamu na watoto wao na wanaozaliwa karne baada ya karne. Kisha akawasimamishia dalili za uungu wake na akawapa akili na nadhari ya kuwawezesha kuzijua, na kwa hizo akili na nadhari waweze kutambua tauhidi na rubuia, yaani kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja pekee na ni Mola mlezi wa viumbe vyote. Hata wakawa hao wanadamu kama walioulizwa, je, mimi siye Mola wenu mlezi? Nao wakajibu, kwani wewe ndiye Mola mlezi wetu. Tunajishuhudisha hayo juu ya nafsi zetu. Haya ni kwa kuwa kumkini kwako kupata kujua hizo hoja na dalili, na kutamakani kwao katika hayo imekuwa kama kwamba ni kukiri na kuungama. Na sisi tumefanya haya ili msije kusema siku ya kiyama, hakika sisi tulikuwa tumeghafilika na hiyo tauhidi na tulikuwa hatuijui. Katika aya hii inaonyesha kuwa watoto asili yake wanatoka kwenye uti wa mgongo. Na ilmu ya kisasa imethibitisha kuwa kokwa za haswa zinakuwa katika sehemu ya mgongo chini ya mafigo. Na zinakaa hapa mpaka katika miezi ya mwisho ya mimba ndiyo huteremka pale pahali pake pa kawaida panapoonekana. Na pengine hata hivyo huchelewa kuteremka hata baada ya mtoto kuzaliwa. Kadhalika mayai ya mwanamke yanafanyika chini ya figo hasa, kisha ndiyo huteremka pahala pake karibu na tumbo la uzazi. Au mtasema walishiriki baba zetu kabla yetu na sisi ni dhuria zao tumewafuata tu. Basi ewe Mola mlezi wetu, unatushika utuhiliki kwa walioyafanya wapotovu miongoni mwa baba zetu kwa kujenga misingi ya ushirikina tulioendelea nao, basi hamna hoja. Kwa mfano wa maelezo wazi, wenye hikma tunawabainishia wanadamu dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu, ili warejee, waache uhalifu wao na kuwafuata wapotovu. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa wanaokadhibisha kwa aya zake alizomteremshia mtume wake. Akasema, ewe nabii, wasomee kaumu yako habari za mtu mmoja katika wana wa Israeli. Tulimpa elimu ya kuzijua ishara tulizowateremshia mitume wetu. Yeye huyo akazipuuza wala asizishughulikie. Basi shetani akamfuata kwa hatua zake na akamtawala kwa upotovu wake, akawa katika kundi la waliopotea. Na lau tungelitaka kumnyanyua afike daraja za watu wema, tungelimnyanyua kwa kumwezesha kuyatenda maamrisho ya hizo aya. Lakini yeye alishikamana na dunia na hakuweza kunyanyuka kwendea uwingu wa uongofu. Akafuata matamanio yake, akawa hali yake daima yumo katika dhiki, na kushughulikia kwake ni kwa dunia, na tafakuri zake duniani ni kutaka kuipata hiyo dunia basi. Hali yake ni kama hali ya mbwa anapokuwa katika hali ovu kabisa, anavyokuwa daima anapumua na kutoa limi lake nje, ukimkemea au ukimwacha, hudorora ulimi wake kwa kuvuta pumzi kwa shida. Kadhalika, mwenye kuipenda dunia hudumu daima katika kuwania starehe zake na matamanio yake. Hakika hizo ndizo sifa zinazomueleza huyo mwenye kuziacha aya zetu, na ndiyo sifa ya wote wanaozikadhibisha aya zetu zilizoteremka. Basi wasimulie kisa chake hichi, huenda wakafikiri na wakaamini. Ni mbaya kweli hali ya hao wanaozipinga ishara zetu, na kwa huku kukengeuka kwao na kuacha haki hakumdhulumu mtu ila nafsi zao tu. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwezesha kufuata njia ya haki, Huyo basi ndiye aliyeongoka kweli, mwenye kupata furaha ya kote kuwili duniani na akhera, na mwenye kukosa uwezesho huo kwa sababu ya kumilikiwa na pumbao lake, basi watu hao ndio waliohasiri. Na tumewaumbia wengi katika majini na watu, marejeo yao ni motoni siku ya kiyama, kwani hao wana nyoyo zisizofunguka ikaingia haki ndani yake, wana macho yasiyoangalia dalili za kudra, wana masikio yasiyosikia aya na mawaidha kwa sikio la kuzingatia na kuaidhika. Hao ni kama wanyama kwa kutonafiika kwa neema ya akili za kuzingatia walizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Bali hao ni wapotovu zaidi kuliko wanyama, kwani wanyama hutaka cha kuwafaa na hukimbia cha kuwadhuru. Lakini hawa watu hata hawatambui hayo, hao ndio waliofika ukomo wa kughafilika. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye majina yenye kuonyesha sifa za ukamilifu. Basi mtumilieni hayo mnapomuomba au mnapomwita au kumtaja. Na waepukeni hao wanaomili katika hayo yasiyoelekea na dhati ya utukufu wake. Hao watakujalipwa malipo ya vitendo vyao. Na katika tuliowajalia waingie peponi, wapo wanawaita wengineo kwenye haki kwa kuipenda haki. Na kwa haki tu wanafanya waadilifu katika hukumu zao.